Kujibu lililoulizwa, kwanza nieleze kilichowaki katika nafsi yangu. Kikubwa ambacho kwamba kilichotoka katika nafsi yangu ni matumaini, na nimefurahi sana kuhudhuria na kuona jinsi watu Bagamoyo wanavyozika. Mimi nimetembea baadhi ya miji mingi, nimeona maziko tofauti tofauti, na hususan kwa wakati tulionao kuna kauli nyingi zisemazo sampuli za maziko, lakini bila mutawala nikwambieni kwamba haya maziko tuliozika na sampuli hii ndio namna ambayo kwamba Mtume Muhammad aliotuachia ndio aliotufundisha. Yale maziko ambayo kwamba sasa husemwa na yakaletwa sampuli zake, hatuna mashiko nayo. Kwa hiyo haya ndio maziko ambayo kwamba tunaweza kusema ni sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hususan baada ya kuzikwa mwenye kuzikwa pakasomwa talqini, jambo ambalo sasa lapigwa vita sana, na sote tunajua kwamba talqini ambayo haifai. Kwa hiyo si vibaya nikasisitiza kwamba tusipituke na tukaondoka katika maziko ya sampuli kama haya. Huko tuendako siko. Salafu wote na khalafu wote wamekuwafikiana kwamba maziko ni haya, na talqini wamesema mpaka hao mashekhe wa wapingao kwamba talqini ni kitu gani. Ibn al-Jawzi asema kwamba mahallu talqini mahali dua, sehemu ya talqini si chochote ila ni dua. Na kama unapata kitabu kidogo cha Ahkami Tamanni al-Maut utaelezwa kwamba kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pale alipoitwa marehemu aliinuka, alipoitwa mara ya pili akakaa vizuri, akaitwa mara ya tatu akasema niambie hilo unataka kuniambia na niongoze. Ndio msoma talqini akaelezea yale kitu fulani hakun wa kitu fulani hakun wa kitu fulani hakun. Hivi ndivyo maneno ya Mtume yasemavyo na vitabu tunavyo. Kwa hiyo kwanza niwapongeze Bagamoyo kwa maziko haya, nimefurahi. Ama maudhi'u talqin, pahala pa kukaa msoma talqini ghair muayyan, hapakulazimishwa wala hapakubainiwa ni wapi. Utakuta baadhi ya watu ukaa kule miguuni, ni sawa. Kitakiwacho ni kusoma talqini, kwa sababu talqini hapa ni dua. Kwa hiyo wala watu wasiondoke hapa na mashakili kwamba mbona kaketi kule, na ukiangalia ni sunna, kakaa kule ili kuelekea wapi na maiti kaelekezwa wapi? Salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tunaomba kwa pamoja wote tuelekee kule tulipoitwa.
Dua maalum.
Naam. Samahani kidogo, unajua ile jambo kidogo kubwa. Sheikh Abdul Qadir.
Maliza bwana. Mimi kazi yangu kusema wewe. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma inna nas'aluka jami'an alla tu'adhib hadha al-mayyit, wa nas'aluka jami'an aydan alla tu'adhib hadha al-mayyit. Ya Rabbi bifadlika wa rahmatika alla tu'adhib hadha al-mayyit. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.